Jamani, hivi mmewahi kumsikia muuaji Robert Pickton aliyewahi kutokea huko Canada? Yaani yeye alikuwa anaua hususan wanawake, alafu miili yao anaigawa kwa nguruwe wake aliokuwa anawafuga ili waweze kuila. Hamjawahi kusikia? Okay, then listen to me. Basi huyu kaka Robert alizaliwa mwaka 1949, na yeye katika kukua kwake na kuzaliwa tu katika hiyo familia yake, baba yake na mama yake na kila mtu kwenye familia yake alikuwa ni mtu wa ajabu. Kwanza walikuwa wachafu wachafu kwa sababu wao walikuwepo na hii biashara ya kufuga nguruwe na kuwauza, yani wanawafuga, wanawauza, na kama unataka wawaulie, wawakatekate na kila kitu. Yani walikuwa kama, sijui niitaje, mtaniambia kwenye comment, ni kama shamba, lakini shamba instead ya kuwepo kwamba wanalima, wao walikuwa wanafuga nguruwe na wanawapika na vitu kama hivyo, kama biashara zingine ambazo watu wanafanya za ng'ombe za nini za nini, wao walikuwa na ile la nguruwe. Kwa hiyo most of the time walikuwa very wachafu, walikuwa hawawi wasafi wao wenyewe, lakini pia tabia zao zilikuwa za ajabu sana. Robert alivyokuwa mdogo, inasikika kwamba aliwahi kununua king'ombe kidogo, kibaby cow. Alikinunua maana yeye alikipenda, alikuwa anatamani kukifuga kama watu wengine ambao sasa hivi wanafuga paka au mbwa. Yeye alivyonunua, eti baba yake aliona ni utani kumchinja yule mbuzi mbele ya mtoto wake huyo Robert, ili tu kama, yani kama utani, aliona kama utani kufanya kitu kama hicho. Kwa unaweza ukaona how disturbed huyu baba alikuwa akilini kidogo hazipo kawaida. Mtoto yule alimnunua yule ng'ombe kwa mapenzi yake kwamba anataka kumlea, wewe unaenda kumuua tena mbele yake, kumchinja mbele yake, ukiwa unafurahi na kuhisi kama amemfanyia a prank au utani wa namna fulani. Lakini huyo ni baba mtu. Mama mtu naye ameshawahi Robert hakuzaliwa peke yake, alizaliwa na kaka yake. Kaka yake alishawahi kumgonga mtu. Kaka yake alikuwa na gari, huyo mtu alikuwa na baskeli. Mama mtu aliogopa kwamba yule mtu akienda kutembea huko au akipata fursa ya kuondoka ataenda kuwaripoti na familia yake itaingia kama doa la namna hiyo. Hivyo mama mtu yule alimwambia, mwanangu subiri hapa hapa. Akamchukua yule kijana aliyemgonga na baskeli pale, akamuua na kisha akaenda kumtupa kwenye mafuriko fulani ambao walikuwa kama mto umepata mafuriko na maana maji yamejaa mpaka juu, akaenda kutupa huko ili kupoteza ushahidi. Hii story ni background kidogo ni kuelezee makuzi ambayo Robert ameyakulia, yani kwa nini alikuwa very disturbed, kwa sababu vitu kama hivyo katika familia yake ilikuwa ni vitu vya kawaida. Kama mama mtu na baba mtu anaweza kufanya vitu kama hivyo, imagine what mtoto anaweza kufanya. Okay, so hiyo ni background tu. Tunaingia sasa kwa Robert. Robert aliendelea, ilivyofika mwaka 1990 akaacha kusoma, aka drop out tunasema, akaacha kusoma akaingia kwenye biashara ya familia ambayo ilikuwa ni kushughulikia hilo shamba lao. Jamani, mtanikosoa kwenye comments, sijui nalihitaji shamba lao la nguruwe. So akaanza kufanya na akawa anaipenda sana kazi yake, akawa kwa siku anaweza akatengeneza au nguruwe hata 40 hata 50. Yeye alikuwa very happy kufanya shughuli. Naomba nakumbusha kwamba au nguruwe walikuwa, mnajua nguruwe wanavyouliwa. Mimi nimewahi kusikia nguruwe wanauliwa kwa kupigwa. Kwa hizo shughuli zote alikuwa anafanya yeye, anapiga, anakatakata, anafanya nini na vitu kama hivyo. Na pia walikuwa wanauza nini, nyama ya kusaga ya hao nguruwe. Ilivyofika kipindi alivyofikiria hiyo biashara ya familia na alivyokuwa anaifanya kwa umaridadi mzuri nini, baba yake akamwamini na akamwachia biashara moja kwa moja. Na pia kwa bahati mbaya miaka mingi haikupita, baba yake na mama yake wote walifariki, na hivyo yeye ndo akabaki kwenye kumiliki ile biashara sasa rasmi. Na ndipo hapo alipoanza kufanya hili tukio letu tunaliongelea leo. Robert alikuwa anachukua wanawake wengi sana na kuwaua, hususan hao wanawake ambao wanajiuza. Anaenda kujifanya kama anataka mteja na vitu kama hivyo, lakini baadaye akienda na wewe huko anakuua, kisha ile miili yako, ile mwili wako, mwili wa marehemu anaenda kuwapa nguruwe wake wanakula, mifupa anaizika au kitu kama hicho. Na inasemekana kwamba hata zile nyama za kusaga alizokuwa anauza mara nyingi alikuwa ameshawahi kutia nyama za binadamu ambao alikuwa anawaua. You can imagine, maana watu walikuwa wananunua nyama kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Watu walikuwa wananunua nyama bila kujua kwamba katika zile nyama kuna sometimes wanakula binadamu wenzao. Alifanya hivyo mara nyingi sana, na sio kwamba hao watu walikuwa waripotiwa wamepotea, lakini you can imagine nature ya kazi ya hao watu. Robert alitumia akili kidogo, kwa sababu Mtu anayejiuza akipotea anaweza akafikirika kama labda amepata mteja mji mwingine, nchi nyingine, ameondoka zake. Kwa hiyo ilikuwepo inatafutwa tafutwa tu kwa juu juu, hawaingii in deep, na hapo ndo akampa Robert uwezo wa wewe kufanya tena na tena na tena na tena. Robert alifanya hiyo biashara ya kuua watu na hiyo biashara yake ya kuwapa nguruwe wale nini kwa miaka 20 pasipo kukamatwa. Yaani hawajawahi hata kumuhisi. Kwa alikuwa amezoea zake tu na amefanya kwa muda mrefu sana. Yaani mpaka siku wanakuja kumkamata, sio kwamba walienda kumkamata kwa lengo la kumkamata kwamba anaua. Walienda katika hilo shamba lake la au nguruwe kwa ishu nyingine kabisa huko, kama kumuhoji tu na kitu kama hicho. Lakini walivyoenda wakakuta mifupa ya binadamu na mifupa kwenye wale sasa nguruwe sio kula ile mifupa fupa wameacha pale, ndo wamekuta, ndo wakaona suspicious, na ndipo hapo walipomkamata. Ila sio kwamba kuna mtu alimripoti au kwamba kuna mtu ana nini. Walipomkamata walimbanabana, alianza kukataa, lakini walivyombana alikiri kwamba ameshawahi kuua wanawake 49 katika hiyo miaka 20 yote aliyokuwa anafanya. Kwa hiyo alivyokiri tena, katika kukiri kwake wala hakuwa anaonesha kwamba anajutia. Alisema kabisa, mumeniwahi, nilikuwa nataka nimalizie na mtu mmoja wa 50. Msingeniwahi kuja kunikamata, ningemkamata na huyo mtu wa 50 nitimize kabisa watu 50, iwe kama namba fulani hivi, mnaweza kuimagine. Kwa hiyo alikuwa hajutii kabisa na hajawahi kuona kama ni kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua. Walivyoanza kufanya ushahidi wa hivyo hiyo mihili yote na vitu kama hivyo, walikuja kukuta ushahidi wa watu 27 tu katika wale watu 49. Na maana hiyo serikali haiwezi kukucharge kwa vitu ambavyo ushahidi wake haujapatikana. Hata kama yeye alikiri kwamba aliua watu 49, ilibidi awekewe kifungo cha wale watu 27. Kwa hivyo akawekewa kifungo cha wale watu 27, ambapo watu wengi walilalamika, wameona kama it's not fair, hata kama hawajapata ushahidi wa watu wale, ina maana au watu wengine wote inakuwaje? Naelewa na vitu kama hivyo. Lakini kwa kipindi kile hata sheria nazo zilikuwa so tight sana, kwa sababu bado watu wengi walikuwa hawajafunguka kiakili, ni tofauti na miaka hii hapa ya sasa hivi. Kwa hiyo akafungwa kwa hiyo miaka, alifungwa kifungo cha maisha bila kulipiwa parole, bila kulipiwa hata dhamana na kitu gani, asitoke kwa miaka 25. Yaani kama dhamana itatolewa basi baada ya miaka 25 ya yeye kuserve huko alipokuwepo. Ndivyo hivyo Robert alivyopelekwa jela, akaanza kukaa sasa kutumikia kifungo chake. Watu wengi walilalamika, wameona kama Robert ilibidi hata anyongwe kwa vitu vingi ambavyo amewahi kuvifanya, na hata wakasema kwamba hao watu waliobakia katika wale watu 49 ambao hawakupata haki yao, tunasema watu walikuwa wanalalamika kwamba yani angefanyiwa vitu vingine zaidi, kwa sababu alichokuwa anakifanya ni ukatili wa hali ya juu. Mpaka sasa hivi hapa leo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024 ninavyowasimulia history, Robert amefariki mwaka huu huu Mei tarehe 31, na kifo chake kilitokea baada ya mfungwa mwenzie kumchoma na fagio kichwani, hivyo akakutwa na umauti. Hivyo hakuwahi kutolewa dhamana na miaka yake wala haikutimia, ilibidi atolewe dhamana mwaka 2026 ndo angekuwa ametimiza hiyo miaka 25. Aliambiwa baada ya hiyo miaka 25 ndo anaweza kutolewa dhamana. Kwa hiyo haikufika hivyo, ndo kimemkuta hicho kilichomkuta. Sijui aligombana na huyo mfungwa mwenzie, haieleweki, lakini walimkuta tu amefariki akiwa na fagio limedidimizwa kwenye kichwa chake, mfungwa mwenzie amemuua. Watu wengi kwenye comment na watu wengi duniani wanasema kwamba hiko ndio kitu ambacho amedeserve karma, kama imempata ni kitu ambacho alikuwa anakistahiki kukipata. Kwa hivyo watu wamefurahi sana kwa kupitia kifo hiko cha Robert. Kufikia hapa nimefikia mwisho wa history yetu. Nataka mniambie vitu vingi kwenye comment, mnikosoe hiyo shamba, yani ukiwa unafuga wanyama wengi na unafanya hizo biashara zote zilizokuwa anafanya Robert inaitwaje? Nataka nijifunze kutoka kwenu kwa sababu sijui inaitwaje. Lakini pia nipe comment, mmeionaje hii kesi? Mnahisi Robert alikuwa anastahiki nini? Na nyinyi mnahisi, yani mna feelings gani kuhusiana na kifo cha Robert na vitu kama hivyo? Please like, share na wengine pia, and please, please, please follow me. Bye.